Habari zenu watu wa Mungu, karibuni tena katika sehemu ya 8 ya masomo yetu ya Biblia, na katika sehemu hii tutamzungumzia kuhusu Mungu Baba. Mungu Baba. Katika Biblia, Mungu Baba huzungumziwa kama Mungu mwenye mamlaka ya kutuma pia, kama alivyo Roho Mtakatifu na alivyo Mungu Mwana. Anazungumziwa pia kama muumbaji, kama alivyo Roho Mtakatifu na Mwana. Pia anazungumziwa kama mwenye upendo na mwenye kujali, kama alivyo Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na pia ni Mungu ambaye anatambua uungu wa Yesu. Na pia ni Mungu mwenye kushiriki mamlaka yake na Yesu na pia Roho Mtakatifu. Lakini pia anajulikana kama mzee wa siku. Kwa hiyo tutaangalia mafungu ya Biblia kuweza kusapoti haya majina ambayo nimeweka hapo ili tuweze kujua Biblia inasema nini kuhusu Mungu Baba. Mungu Baba ni Mungu mwenye mamlaka ya kuweza kutuma pia kama alivyo Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kitabu cha Yohana 6 mstari wa 38 unasema, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Haya maneno yalikuwa yanaongewa na Yesu mwenyewe alipokuwa akifundisha umati, kwamba yeye hakuja kwa mapenzi yake mwenyewe, bali alikuja kwa mapenzi yake aliyempeleka, ambaye alikuwa ni Baba mwenyewe ambaye aliyemtuma. Kitabu cha Yohana sura 20 mstari wa 21 unasema, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kwa kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka nanyi. Kwa hivyo hapa tunaona kabisa wazi wazi kwamba Yesu anaonyesha, anaeleza wanafunzi wake pamoja na umati kwamba alitumwa na Baba. Kwa hiyo Baba ana mamlaka ya kutuma kama alivyo Roho Mtakatifu na kama alivyo Mungu Mwana. Kama unakumbuka katika somo letu la awali la sehemu ya 7, tuliona jinsi kwamba Roho Mtakatifu pia alivyo na mamlaka ya kutuma, kwa maana alimtia mafuta Yesu kuhubiri habari njema maskini, na pia alimtuma kwa ajili ya kuwapa kuona tena wale walio vipofu. Na pia Yesu huyo pia alisema kwamba atamtuma Roho wake aweze kutufundisha. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba wazi wazi kwamba wote watatu wana mamlaka ya kutuma, na hapa tunaona kabisa wazi wazi kwamba Baba amemtuma Yesu, na haya maneno yalikuwa yanasemwa na Yesu mwenyewe. Mungu Baba pia ni muumbaji kama alivyo Mwana na alivyo Roho Mtakatifu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 8 mstari wa 6 unasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo. Kwa hapo tunaonyesha wazi wazi kwamba Mungu Baba pia ni muumbaji, na yeye alishiriki katika uumbaji, na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wote walishiriki katika uumbaji. Mungu pia ni mwenye upendo, Mungu Baba, na pia ni mwenye kujali kama alivyo Mwana na kama alivyo Roho Mtakatifu. Kitabu cha Mathayo 5:45 yasema, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Mathayo 6:26 yasema, waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Nyinyi je, sio bora kupita hao? Na Yohana 3:16 yasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo mafungu haya machache huonyesha kwamba Mungu wetu, Mungu Baba, kama alivyo Mungu Mwana na alivyo Roho Mtakatifu, wana upendo na wanajali. Mungu Baba pia anamtambua au anautambua uungu wa Yesu, kwa maana kwamba Mungu anatambua kwamba Yesu, Mungu Mwana, ni Mungu pia. Kitabu cha Waebrania sura ya 1 mstari wa 8 yasema, lakini kwa habari za Mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Hapo tunaona wazi wazi ya kwamba Mungu Baba alikuwa ananena habari kuhusu mwana, akasema au akisema kiti chake cha enzi cha huyo mwana ni cha milele, ni cha enzi. Na pia anamtaja mwana kwamba ni Mungu na kwamba kiti chake ni cha milele na milele na fimbo ya ufalme wake ni fimbo ya adili. Kuna kupata muda, soma sura ya Ibrania sura ya kwanza yote, utaona kile ambacho najaribu kuelezea kwamba huyu ni Mungu Baba mwenyewe anasema haya maneno kuhusu habari za mwana kwamba kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na cha milele. Kwa Mungu anautambua uungu wa Yesu bila shaka. Baba pia hushiriki mamlaka yake na Yesu na pia Roho Mtakatifu. Kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 2 wasema, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Hapa Yesu mwenyewe alikuwa akisema haya maneno kwamba Baba, kama Baba alivyompa mamlaka, kwa Baba hushiriki mamlaka yake pamoja na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu pia. Mathayo 18 fungu la 28 inasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na kitabu cha Yohana 16 mstari wa 15 wasema, na yote aliyo nayo Baba ni yangu, kwa hiyo nalisema kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Hapa Yesu alikuwa akiongelea kuhusu Roho Mtakatifu ambaye angemtuma wakati akiondoka. Na hapa anasema kwamba yote ambayo yeye anayo, ambayo Baba anayo ni yake, na Roho Mtakatifu atatwaa kutoka kwa Yesu yaliyo yake ambayo pia ni ya Roho Mtakatifu na kutupasha sisi habari. Kwa hivyo ukipata muda soma kitabu cha Yohana 16 sura yote uweze kuelewa muktadha wa hilo fungu pia. Kwa hiyo hapa tunaona wazi wazi kwamba Baba hushiriki mamlaka yake na Yesu na pia hushiriki mamlaka yake na Mungu Mwana. Kwa Baba si mchoyo, Baba ni Mungu mwenye moyo mkunjufu ambaye anapenda kushiriki mamlaka yake na Yesu na Mungu Mwana. Pia Baba hutambulishwa kama mzee wa siku katika Biblia. Kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 9 yasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto wakao. Kusoma mstari wa kitabu cha Danieli hiyo sura ya 7 mstari wa 13 mpaka 14 wasema, nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku. Wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Hapa tunaona mzee wa siku akimpa mamlaka na utukufu huyo mmoja aliye mfano wa mwanadamu, ambaye tunajua wazi wazi kwamba huyo mmoja aliye mfano wa mwanadamu ambaye aliyemkaribia mzee wa siku na akapewa mamlaka, huyo mfano mmoja aliye mfano wa mwanadamu ni Yesu mwenyewe, akamkaribia baba yake ambaye anaitwa mzee wa siku, na mzee wa siku akampa mamlaka na utukufu huyo mmoja aliye mfano wa mwanadamu, na ili watu wote na kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Kwa hiyo tunaona wazi wazi kwamba mzee wa siku ni Mungu Baba mwenyewe. Hapa pia tunamuona pia na Mungu Mwana pamoja. Kwa hivyo ni wazi wazi tunaona kwamba hizi nafsi tatu za Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Mtakatifu, walikuwa wakijidhihirisha hata kabla ya Agano Jipya. Ukisoma vizuri katika Biblia, katika Agano la Kale, utaona wote watatu wakishiriki pamoja katika makusudi mamoja ya kuweza kutukomboa. Kwa hivyo jina la Bwana litukuzwe na Bwana lisifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapa ni summary fupi ya kuhusu Mungu Baba. Mungu Baba ni Mungu mwenye mamlaka ya kutuma pia, ni Mungu muumbaji pia ambaye alishiriki katika uumbaji, na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na pia ni Mungu mwenye upendo na Mungu mwenye kujali pia kama alivyo Mwana na kama alivyo Roho Mtakatifu. Pia ni Mungu mwenye kutambua uungu wa Yesu pia. Mungu mwenyewe, Mungu Baba anatambua uungu wa Yesu, anatambua kwamba Yesu pia ni Mungu. Alafu Mungu pia hushiriki mamlaka yake na Yesu. Mungu hushiriki mamlaka yake na Yesu na Roho Mtakatifu vile vile. Pia Mungu Baba ni mzee wa siku. Asanteni sana wapendwa wasikilizaji kwa kusikiliza somo hili. Mungu abariki sana, na ukiwa na swali usisite kuweka swali lako hapo chini, na Na nitajaribu kujibu kwa kadri niwezavyo. Basi Mungu abariki sana na tuonane tena katika sehemu ya 9. Asanteni na mbarikiwe. Amen.